Kupitia Gawaza Brain YouTube channel tunaweza kusubscribe kwa more update kwa video nyingi kupitia akaunti yetu ya Instagram kwa jina la Gawaza_Brain. Sasa leo tunadili na mafunzo mbalimbali ya utengenezaji wa chaki, lakini kabla ya yote, kama ndo mwanzo unapata kuisikia sauti hii, basi naitwa Mohamed Gawaza. Shukrani sana kwa wale ambaye tayari msha subscribe, mshaendelea kunifollow kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo tunataka tudili na chaki, na nadhani ni kitu ambacho ni kizuri, ni fursa nzuri. Chaki nyingi sana zimeshawahi kutengenezwa, lakini pia hata wewe unaweza kainvest upande huu ukaitumia pesa yako kuingia katika soko la chaki. Unaweza ukadesign chaki za aina mbalimbali, zikawa nyeupe, zikawa za rangi tofauti tofauti kama unavyoona, rangi nyekundu, rangi ya pinki, rangi ya blue, zambarau au rangi nyingine labda ya colorless ambayo inakuwa labda determined na ubao wako. Pia chaki zinatofautiana, zingine zinakuwa dustless na zingine zinakuwa non dustless. Inakuwa zingine zinatoa vumbi na zingine zinakuwa hazina vumbi. Hizi unazoziona ni malighafi ambazo zinatumika katika utengenezaji wa chaki. Kuna chokaa au unga wa chaki au gypsum powder au plaster of Paris au unaweza kwa kifupi POP. Huu ni unga ambao unatumika kutengenezea chaki. Pili utakuwa na maji na mwishoni kabisa utakuwa na rangi kama unataka chaki zako ziwe na rangi. Mimi nao unga hapa ambao unatumika katika utengenezaji wa chaki. Hii ni gypsum plaster of Paris au gypsum powder. Ni gypsum powder ambayo mtu mwingine anaweza akatumia katika kutengeneza chaki. Kwa hiyo hata wewe unaweza kununua unga kama huu kwa ajili ya kutengeneza chaki zako. Huu unaitwa unga wa andika. Nadhani wanao mafundi gypsum wale wanaofahamu kwa sababu wanatumia sana katika utengenezaji wa gypsum kupiga katika singboard na whatever. Kwa hiyo sisi tutatumia unga huu katika kutengenezea chaki. Ni unga mzuri of course, kwa sababu chaki ambazo zitatoka hapa ni chaki ambazo hazitakuwa na vumbi hata kidogo. Hata kama utaandikia sehemu ipo vipi mbaya vipi, lakini make sure unga huu utakusaidia, utatoa chaki ambazo zitakuwa nzuri, zitakuwa hazina vumbi, chaki ambazo unaweza kutumia hazikatiki katiki ovyo kama hivyo. Na katika video nyingine nitakuonyesha unga kipindi nimeufungua kwa ndani unaonekana vipi, ndani yake, ndani ya unga unaonekana vipi. So cha kufanya tu kama mtu hajawahi kuangalia video hizi, unaweza kumshauri mwenzako subscribe kupitia YouTube channel hii, au ukashare video hizi kupitia magrupu mbalimbali ya WhatsApp, ukashare kupitia Instagram, kupitia Facebook, ili ambao hawajapata video hii, hawajawahi kubahatika kuiona, basi waione. Huu unga ni unga mzuri, ndio ambao nimekuwa nikiuzungumzia hapo mwanzo, ulikuwa hujafunguliwa. Ni unga wa andika, lakini ni gypsum powder. Kwa hiyo tunaweza kutumia unga huu katika kutengeneza chaki. Kuna video ambayo ipo ambayo mtu anaonyesha jinsi gani anatengeneza chaki, kuna mashine ambazo zitahusika. Lakini katika video hii utafahamu tu unga ambao unatumika katika utengenezaji wa chaki. Kama nilivyofahamisha, kuna unga aina nyingi. Kuna ule unga wa chokaa unaweza ukafaa katika utengenezaji wa chaki. Lakini sisi leo tunatumia unga huu wa andika ambao tunaweza tukasema ni gypsum powder ambao unatumia kama gypsum kutengenezea zile gypsum au kufungia gypsum katika chumba whatever. Kwa hiyo cha msingi wewe kujua unga upi ambao utakuwa unafaa, unga upi utakuwa unakupa reaction nzuri pindi utakapouoanisha na maji. Na kuna mashine zipo, mashine ambazo zinatumika kutengenezea chaki. Mashine hizo unaweza kuzipata hapa hapa Tanzania kwa sababu Tanzania zinatengenezwa. Unaweza ukanipigia kama unahitaji mashine hizo kufahamu zinakotengenezwa nini na nini. Kwa hiyo cha msingi nipigie tu na mimi nitakufahamisha moja kwa moja wapi unaweza kuzipata hizo mashine. Mashine ni hizi hapa. Hii kama hii inatoa pisi 400, pisi 400, let's say 420. Mashine hiyo unaweza ukajipatia kwa 1,500,000, 1.5 milioni. Kwa hiyo kama upo Mwanza, Singida, sijui Mtwara, kokote ulipokuwepo, kama unahitaji mashine hii Zanzibar unaweza ukasafirishiwa. Kwa hiyo kama upo interested, namba zangu za simu zinaonekana hapo. Chukua namba zangu za simu, nipigie, nitakufahamisha jinsi ya kupata mashine hii. Kuna kubwa yake ambayo inatoa pisi 800, pisi 800 unaweza kuipata kwa gharama ya 2.5 milioni. Maongezi mara nyingi yanakuwa yapo katika biashara. Na kama mtu anahitaji kujifunza zaidi jinsi ya kutengeneza chaki, hajaelewa video, kuna kitabu kipo hichi hapa. Kitabu hichi kimeelezea vipimo na kila kitu. Hii ni Mjasiriamali Mbunifu, ni kitabu ambacho kinatengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani, tofauti tofauti za viwandani. Hata chaki imezungumziwa katika hichi kitabu. Kwa hiyo kama upo interested unakihitaji hichi kitabu, anytime unaweza kunipigia na kupata kopi hii. Gharama ya kitabu hichi ni shilingi 7,000 na kinapatikana kwa njia ya soft copy kupitia namba zangu zote za simu. Thank you. Till next time, Mohamed Gawaza.